Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu.
Kila mmoja umepewa mwili, mwili wako ni wako wewe mwenyewe. Haijalishi mlifunga ndoa, mchungaji Pastor Patrick Mano akasema mmeungana ni mwili mmoja, lakini kila mmoja ana mwili wake yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Ndio. Ndio. Tunapozungumza katika muktadha huu ni vizuri tukafahamu kwamba mwili ndiyo rasilimali ya kwanza Mungu aliyokupatia, aliyompatia mtu anayemwamini na asiyemwamini. Tuko pamoja? Na ikiwa mwili ukipata shida, ngoja nikwambie kitu hiki. Sisi wote tumepitia uzoefu tofauti tofauti. Mzee Kanagana, mwili ukipata shida, anayesikia hiyo ladha ya hiyo shida ni wewe mwenye mwili, ndio unaisikia yenyewe vizuri. Hawa ndugu wengine wanaisikia kisaikolojia kwamba ndugu yetu anaumia jamani, nao wanaumia na wewe, lakini kabisa kusikia yenyewe ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kitu hiki. Moja, kwamba mwili wangu ni wangu mimi mwenyewe, sawa? Kwa hiyo nikijua sasa huu ujumbe wa afya ni upangeje ili nimfikishie mtu mwingine, kwa sababu ikiwa umempenda mtu utatamani asipate shida. Tuko pamoja? Na hii inaweza kutufanyia marafiki wengi zaidi, wengi zaidi, ukiweza kumsaidia mtu namna ya kukaa vizuri. Nadhani msaada mkubwa unaweza kuutoa katika ulimwengu huu ni kumsaidia mtu kuondokana na tatizo la afya. Ha? Wakati wa uumbaji, Mungu wakati anaumba aliweka mazingira ya kuhifadhi afya nzuri ya mwanadamu kwanza. Ha? Aliweka mazingira ya kuhifadhi afya nzuri ya mwanadamu kwanza kwa kufanyaje? Moja, ili kusudi mtu huyu anayemuumba kwa mfano na sura yake afurahie maisha yake katika siku chache, kabla ya dhambi, katika siku nyingi za kuwepo. Maana kabla ya dhambi hakukuwa na habari ya kifo, hakikuwepo. Ili kusudi mwanadamu huyu anayemuumba kwa mfano na sura yake afurahie maisha haya katika uzuri na utakatifu, Mungu akatengeneza mazingira ya kutunza afya. Moja, akaweka mchana na usiku, maandalizi ya mapumziko na kulala. Na ninyi ni mashahidi, usiku kiingia, kwa sehemu kubwa wengi tunafunga milango, tunapumzika, tunalala. Mungu aliweka mchana na usiku, maandalizi kwa ajili ya afya. Mbili, akaweka anga, gara la hewa. Si tunavuta hewa eh? Jamani, si tunavuta? Yaani unaweza kuona mazingira Mungu aliyoweka maandalizi kwa ajili ya afya. Gara la hewa. Tatu, akatengeneza ardhi, nchi, makazi ya mtu mwenyewe na mashamba. Sasa tunaweza kutembea kwenye nchi, tunaweza kulima kwenye nchi, tukapata vyakula. Mungu aliweka mazingira hayo, anatengeneza mazingira kwa ajili ya afya. Lakini akaweka bahari, vyanzo vya maji kwa ajili ya mwanadamu na wanyama na viumbe wengine. Mwili wetu pia sehemu kubwa ni maji. Mungu akatengeneza hayo mazingira kwa ajili ya afya ya mwanadamu atakayemuumba ikae vizuri. Lakini akaotesha miche, chakula cha asili Ya mimea. Mungu anatengeneza mazingira yote hiyo kufanya mwanadamu atakayemuumba afya yake ikae vizuri. Akaweka mwanga mkubwa utawale mchana kwa ajili ya vitamini D, jua linawaka. Yaani sisi huku kwetu, wewe unatoka tu unatembea, jua linakuamulika, vitamini D mwili unapata kwa ajili ya afya. Mpango wa Mungu kuweka mazingira kwa ajili ya afya. Akaweka viumbe wa baharini, viumbe wa nchi kavu, wakaumbwa, wakaweka wakiwemo viumbe walio safi ambao baadaye Mungu alielekeza mazingira, chakula cha aina ya pili kwa mwanadamu, chakula cha asili ya wanyama. Tuko pamoja? Yaani yote hiyo anaweka mazingira mazuri kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Halafu akaumba mtu kwa mfano na sura yake katika ukamilifu kabla ya dhambi. Akaumba mtu mwenye afya kamilifu inayoakisi ukamilifu wa Mungu, mwili, akili na roho. Maana kwa kuwa ameshaweka mazingira haya ya kuendeleza afya, anapomuumba mwanadamu ni kwamba afya itaendelea kuwa vizuri, kuwa vizuri. Lakini hakuishia hapo. Anapoweka mazingira ya afya, haishii hapo. Hakuumba mmoja, akaumba kwa mfano wake mwanaume na nini na mwanamke. Sawa? Pair, social support, mahusiano. Mahusiano. Leo katika maeneo mengine kumekuwa na shida ya afya sana, maana watu wanapofanikiwa wanajenga majumba yao, wanaweka mageti makubwa, mageti makubwa, mageti makubwa, inadhuru afya, inapunguza kuchangamana, unapata misongo, shida ya akili. Mungu akasema si vyema mtu akae peke yake. Tuko pamoja? Nitampa msaidizi wa kufanana naye. Na hata Biblia inapozungumza Adamu alipowapa wanyama majina, akagundua kwamba wao wanafanana fanana, lakini yeye hakuwa na kufanana naye. Na Mungu akasema si vema kuchangamana. Kuchangamana, usiweke mipaka ya kuchangamana na watu kwa ajili ya afya yako. Usiweke mipaka ya kuchangamana na watu. Changamana na watu. Hata hapa tulipokuja kwenye hii wiki ya kuwepo hapa, Mungu alivyotujalia, kadiri inavyowezekana changamana na nini? Na watu. Changamana na watu inajenga sana afya. Lakini akaweka pumziko la mwisho wa juma na ibada. Uhusiano wetu na watu, uhusiano wetu na nani? Kwa ajili ya afya ya kimwili, ya kiakili na ya kiroho na kijamii pia. Afya haiwezi kukamilika nikiwa tu niko peke yangu. Hapana. Afya inakamilika nikiwa na uhusiano mzuri na Mungu kupitia ibada, nikiwa na uhusiano na watu, kama nachangamana na watu. Afya ndipo inaweza kukaa namna gani, na haya mengine yakaja yanafuata kwa namna hiyo. Na unaweza kuona mwanadamu alitoka mikononi mwa Mungu akiwa mkamilifu sana. Sasa ujumbe wa afya kabla ya dhambi, kama tukianza kudondoa vichache katika vingi tunavyoweza kuvidondoa, tunaweza kuona matumizi mazuri au matumizi mazuri, afya nzuri ya akili anaposema tiisha, za ongezeka, lakini unachukua maneno mawili, tawala na kutiisha. Afya ya akili, tawala na kutiisha, inatupeleka kwenye uhusiano mzuri na Baba wa mbinguni, sawa, ambaye amesema sasa wakatawale. Hivi jamani, niwaulizeni kwa mfano, ikiwa unakuja uchaguzi, sawa, halafu mtu mmoja mnayemfahamu kwamba hazimtoshi naye akagombea, mnaweza kumchagua kwa mtawala wenu? Jamani, mnaweza kumchagua? Yaani mnafahamu kabisa hazitoshi, eh? Akili. Sawa? Mungu akasema tawala na kutiisha, kwamba katika kutawala, moja, Tumfahamu kwamba kuna mwenye mali, si ndio? Akili, uhusiano wetu na yeye. Mbili, tujue kwamba sisi kwa kuwa kuna mwenye mali, sisi ni mawakala wake. Tunapokuja kutiisha, tuwaelekeze hawa tunaowaleta duniani, tuvielekeze viumbe kwamba kuna mwenyewe. Tuko pamoja? Akili lazima iwe vizuri, ndio. Halafu Adamu, usiishi peke yako, ishi kama familia. Mwenyewe anasema sioni kama ni vema awe peke yako. Hapana, baba, mama na watoto waishi kama familia. Afya, ujumbe wa afya wakati huu anasema sasa Adamu takufanyia msaidizi ili uweze kuishi vizuri, maisha yaweze kwenda vizuri, ndio. Halafu chakula, akaelekeza habari ya chakula. Chakula, maana mwili haujengwi kwa matofali. Mwili unajengwa kwa kufanyaje? Kwa kula, si ndio? Unajengwa kwa kula. Ukijisikia vibaya vibaya unaweza kusimama ukajinyosha. Tunaelewana jamani? Ukisikia hali sio nzuri wewe simama jinyoshe. Tatu, mazoezi. Akamwambia Mwanzo 2 mstari wa 15, sasa utalima bustani na kuitunza. Adam anaweza kulima na kutunza, anafanya mazoezi, mwili wako unajengeka, unajengeka, unaona hapa ujumbe wa afya kabla ya dhambi. Halafu ibada, uhusiano na nani? Na Mungu. Uhusiano na Mungu. Yaani tunapokuja katika huduma za ibada kumwabudu Mungu inatusaidia, tunajenga pia afya nzuri. Wale waumini wazuri wa ibada, waumini wazuri wa ibada, licha ya kufanya uhusiano mzuri na Mungu, afya yao inakuwa vizuri, maana tegemeo lao wanalielekeza kwa nani? Kwa Mungu. Yale makando kando magumu yanayokuja hayamtishi, maana najua kuna Mungu, kwa hiyo misongo kwake inakuwa michache. Lakini ikiwa Mungu ameweka pembeni, unajaribu mwenyewe, unaona yani nguvu zinakwisha, hakuna tumaini. Tuko pamoja? Ibada, ujumbe wa Mungu, ujumbe wa afya kabla ya dhambi. Sasa ujumbe wa afya baada ya dhambi unaongezea kwa hivyo vya mwanzo kabla ya dhambi, lakini unalenga moja, kuendeleza afya hiyo iliyoanza tangu mwanzo, lakini pili, kumkinga mtu asiugue, maana sasa michongoma na miiba itakuzalia. Hiyo si ni Mwanzo 3 mstari wa 18, si ndio? Magonjwa yanapoingia, magonjwa sasa, pamoja na kuendeleza afya kabla ya dhambi, lakini kumsaidia mtu ajikinge na magonjwa, atunze mwili. Jamani, hebu tusimame kidogo, tusimame wote. Tusimame, jinyoshe. Haya, nyosha. Haya, vuta, vuta hewa, vuta hewa. Vuta kabisa ya kutosha. Ukishapata ya kutosha unaweza uketi. Asante sana. Lakini pili, kwa kuwa kujikinga ni jambo moja. Professor, you're welcome. Kwa kuwa kujikinga ni jambo moja na kuna kuugua, ujumbe wa afya baada ya dhambi usaidie kupunguza maumivu ikiwa tumeugua. Halafu udumishe uhusiano mzuri kati yetu. Dumishe uhusiano mzuri kati yetu ili maisha yaweze kwenda vizuri. Chanzo cha uhai uweze kudumishwa, uhusiano wetu na Muumba ambaye ni chanzo cha uhai kiweze kudumishwa vizuri. Lakini hasa kusudi la ujumbe wa afya baada ya dhambi ni kujaribu kumrudishia mwanadamu afya yake ya asili kama ile aliyokuwa nayo kabla ya dhambi. Ha? Aweze kuishi maisha yasiyo na maumivu, maisha ya kumtegemea Mungu, maisha yenye furaha, maisha yenye amani anapojiandaa kwa ajili ya kuhama ulimwengu huu. Sasa maandalizi ya masomo ya afya. Kila mmoja anaweza. Bwana sifiwe. Kila mmoja anaweza.
Wakati mwingine unaweza kusema jamani, mimi sijasoma mambo ya uganga, nitafanya nini? Hiki tunachojifunza sio uganga. Tunaelewana jamani? Hatujifunzi kuchoma sindano, hatujifunzi kutoa vidonge. Tunajifunza namna ya kujikinga na magonjwa. Kila mmoja anaweza. Unapoandaa somo lako, moja linakuwa na kusudi la somo. Kusudi la somo kupunguza magonjwa katika jamii yako. Ndiyo tunachodhani haya masomo yetu ya afya, kusudi lake ni kupunguza magonjwa katika jamii inayotuzunguka. Tunaelewana? Sasa ili tuweze kufanya vizuri, ni vizuri ukatambua kwenye mazingira yangu magonjwa hasa yaliyopo ni yapi. Hata kama si kwa ufahamu ule wa kiganga kabisa, lakini yanayosumbua watu ni yapi? Kwa mfano ni malaria. Sawa? Maeneo mengi yetu ya joto kuna shida ya malaria. Ninajua kule Arusha na maeneo yanayozunguka kule Arusha pamoja na maeneo mengine kama kule Mbeya ambako ni baridi sana, malaria sio shida. Lakini kwenye mazingira yetu ya joto kuna mbu, si ndio? Na malaria ni shida. Unaweza kukuta kwa mfano kuna tatizo la mimba kuharibika, ukakuta kwa mfano kuna tatizo la ukondefu. Kondefu hata sijui tunaweza kuelezaje. Yaani mtu unaweza kufikiri ni mwembamba, lakini wembamba wako umepitiliza. Tunaelewana jamani? Wembamba umefanyaje? Umepitiliza, amekonda. Hilo neno ukondefu linatokana na neno kukonda au unene uliokithiri. Au kutojali tu mwili. Moja ya vitu ambavyo Ibilisi anafanya ni kutupandikizia hisia kwamba huu mwili sio kitu, ili tusiujali. Kwa hiyo hatuchukui tahadhari yoyote. Ndio maana aliye na gari anaweza kupeleka gari kwenye gereji waifanyie service, aliye na pikipiki akapeleka, mwenye baisikeli akakaza kaza spoko akaongeza zilizotoka, lakini kucheki mwili huku usukumana, kishapanda baisikeli anaisimamia, si ndio eh? Anaisimamia, lakini mwili wake hajafanya chochote. Halafu kisikia ameanguka anasema bunda lilia usiku. Sio bundi. Alifanya service ya baisikeli, ila service ya mwili hakufanya. Ameamkia baisikeli yake hiyo, hata maji ya kunywa hakunywa, wala hakubeba hata mhua kutafuna. Unaona? Mwili yanaonekana kama sio kitu, sio kitu. Kwa hiyo tukitambua katika mazingira yetu vile vitu vinavyoathiri afya, kutokea hapo tunaweza kuandaa masomo yetu ya kuwasaidia jamii kutegemeana na mazingira. Tunaelewana jamani? Kwamba huku kwetu nafikiri kitu fulani ndicho tatizo, kitu fulani ndicho tatizo. Kwa hiyo kutokea hapo tunaweza kuandaa masomo yetu ya kuwasaidia watu kwa ajili ya kitu hicho. Kwa nini nasema hivyo? Kuna masomo mengine hayana nafasi sehemu nyingine. Kwa mfano, kule ambako jua halipo ni shida, wanahimizwa linapochomoza mtoke basi nje angalau mpate mionzi ya nini? Ya jua. Sasa huko nikija kuambia jamani, jua sasa lina vitamini D, kwa hiyo mtafute jua, si ni kama haina maana? Maana jua lipo tu, unaona? Ukienda kule shambani ambako watu kazi yao hasa ni kilimo, ukawaambia habari ya mazoezi, na ni kilimo cha jembe la mkono, si unaona tu kama yani wao ni zoezi tosha. Tunaelewana? Usafiri wao ni kutembea, sawa? Anaamka anatembea na kwenda na jembe lake, anaporudi mama amebeba kuni kichwani, ana mimba tumboni tena kubwa, mtoto mgongoni, unaona? Si ndizo zoezi tosha hilo eh? Sasa ukimwambia habari ya mazoezi, sasa anasema sasa hawa wanataka tufanyeje tena mzee Rugoi? Tufanyeje tena? Si mazoezi jamani ndio yenyewe haya. Mzee wangu anatoka kule airport anatembea kuja kwenye ibada, sasa nimeshapiga zoezi. Naona ndio maana ni muhimu kujua tu kwamba kwenye eneo langu hili haya masomo yanafaa zaidi, haya mengine Mungu ameshatupatia moja kwa moja tunayo tu. Mzee Msese, mtu anaishi kule Mabatini kule juu juu kule Igogo, anapopanda hadi afike kwenye haisi ameshapiga zoezi la kutosha. Unaona? Kwa hiyo tukijua lililohitaji kwenye maeneo letu, Tunaweza kuandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kusaidia jamaa yetu. Wale tunaowaambia mazoezi kwa mfano ni wale ambao kazi zao kubwa ni ofisini. Akifika na kaa, akiondoka kwenye gari na kiyoyozi, akifika nyumbani kiyoyozi, sasa unakuta mwili unafura. Tunaelewana? Ndio. Huyu ukimwambia mazoezi na kaa kabisa vizuri. Lakini huyu ambaye mazoezi shughuli zake zote za kila siku ni mazoezi, ukimwambia mazoezi ni kitu kingine. Sasa vipengele vya somo. Vipengele vya somo lako ukishatambua kwenye maeneo yako, hasa shida iliyopo, moja ni utangulizi. Utangulizi. Utangulizi wa somo. Utangulizi ni maneno mafupi. Ukishakuwa na kichwa cha somo kinachovutia, kichwa cha somo kinachovutia, unaweka utangulizi pia unaovutia. Kwa mfano, natoa mfano. Unaweza kuwa na kichwa cha somo kinasema mbinu za kupata mtoto mwenye afya nzuri. Sasa umejua kwamba jamii inayokwenda kuifundisha ni watu walio katika umri wa kupata watoto. Ha? Mbinu za kupata mtoto mwenye afya njema, sawa? Kwa mfano. Au inayoweza kupita kwa wote kasema mbinu za kuchelewesha uzee. Sasa hivi unaweza kuchelewesha uzee? Sasa kisikia hivi anasema hii inavutia. Sasa unapokuja kwenye utangulizi, yale maneno ya kuvutia yanayowavuta watu kwenye somo, kwamba inaonekana katika maisha haya uzee ni tishio kwa watu wengi. Watu wengi wanaona kama uzee unawanyang'anya fursa fulani. Somo letu la leo tunajadili namna ya kuchelewesha uzee. Utangulizi unatosha huo. Kila mmoja anatega nini? Masikio. Tuko pamoja eh? Maana unajua kuna watu hawataki kuzeeka. Hata wengine wanaweza kuipo hapa hapa. Sasa uzee jamani, mbona ni wahi? Eh? Sasa tunajifunza mbinu za kuchelewesha nini? Sasa anasema kweli I say hili somo linanifaa. Unaona? Linanifaa. Au kama ni ile mbinu za kupata mtoto mwenye afya, nasema hapa hapa ndio penyewe. Ndipo unapokuja kwenye maudhui au ujumbe wa somo lenyewe. Unaanza kudondoa sasa. Katika mazingira yetu haya, inaonekana kuna watu wengine wanaonekana kuzeeka kama wamezeeka, lakini umri wao ni mdogo. Na inaonekana kuna watu wachache wenye umri mkubwa wenye heshima ya kuwa wazee. Tunapojifunza somo hili, fahamu vitu muhimu vifuatavyo, kwamba kuna uzee halisi na uzee bandia. Uzee bandia ni hali ile ya mtu ana miaka 30 anaonekana kama ni mzee na miaka 60. Lakini uzee halisi ni kuanzia miaka 60 na kuendelea. Na ukilinganisha kati ya akina baba na akina mama, unaona ndio unatoa somo lako hivyo. Sawa? Ukilinganisha kati ya akina baba na akina mama, akina mama wanawahi kupata uzee bandia kwa sababu ya shughuli nyingi na hali ya maisha, wanachakaa, unaweza kufikiri ni mzee. Nao wanakubali hali hiyo. Tulikuwa darasa moja, tukamaliza pamoja shule ya msingi, lakini mkutano anasema niamkie mimi ni mkubwa. Unaona? Kumbe ni shughuli zimekuwa nyingi, sawa, amechakaa tu. Akina baba wanachelewa, wanawahi kupata uzee halisi. Sasa unapokuja kudondoa sasa hizo mbinu za kuchelewesha uzee, umekwenda naye vizuri. Tuko pamoja? Na kwa kumeweka bandia na halisi, naye amejiweka kwenye kundi lake kwamba mimi hivi mimi niko kwenye halisi au niko kwenye nini? Bandia. Sasa unapodondoa sasa haya chakula, mazoezi, hivi hivi, kama ulivyoliandaa somo lako, umefika mahali pazuri kabisa. Halafu nafanya hitimisho. Hitimisho la somo lako linakuwa kama ni muhtasari mdogo wa hivyo vitu muhimu ulivyovigusa. Tunaelewana jamani? Ukifanya hitimisho lako hilo, umemaliza somo, unatoa nafasi kama mtu ana swali anaweza kuuliza, basi na swali liwe katika somo. Tunaelewana jamani? Mtu anaweza kuuliza swali nje ya somo. Mada yetu ilikuwa ni hii. Kama mada ilikuwa ni hii, Tunaelewana? Sasa swali litoke kwenye nini? Kwenye somo letu hili. Na watu wanaweza kuuliza maswali, unaweza kuwajibu. Unajua hatuwezi kuwa na majibu ya maswali yote, lakini katika kujibu, jibu kile unachokifahamu, usichokifahamu hakuna anayefahamu kila kitu. Ukifahamu kila kitu unakuwa umekuwa Mungu. Tuko pamoja? Tayari somo lako limefanyaje? Limekamilika. Somo lako limekamilika. Tumejaribu kuliweka kwa ufupi kwa namna hiyo. Lakini huenda vyanzo vya hizi jumbe, masomo haya tunapoyaandaa, tunatoa wapi? Tunatoa wapi hivyo vyanzo? Moja ni kwenye Biblia. Biblia ni chanzo kikubwa cha masomo ya afya. Kwa mfano, Mwanzo 2 mstari wa 15 inatuelekeza habari ya kufanya mazoezi. Tuko pamoja? Inasemaje Mwanzo 2:15? Ailime na kuitunza, si ndio? Tunapata habari ya kulima na kutunza. Sasa ilikuwa kabla ya dhambi. Kwa nini alimwambia ilime na kuitunza? Ni kwa sababu aliona afya ya mwanadamu haiwezi kukamilika bila kuutumikisha mwili. Furaha haiwezi kukamilika. Unaona? Haya, Yeremia 2 mstari wa 25 inasemaje? Yeremia 2:25. Hakuna mwenye Biblia karibu au aliyekariri fungu? Ha? Zuia mguu wako usikose kiatu na koo lako lisipate kiu. Tuko pamoja? Aha. Hata Biblia inajua umuhimu wa kuvaa viatu, kwamba sio kiatu kama changu hiki au kama chako, hata kama ni kile kiatu cha Masai kile ni cha muhimu sana. Tunaelewana jamani? Inasema zuia mguu wako usikose kiatu na koo lako lisipate nini? Kiu. Aha. Kwa nini? Kwa sababu kiatu ni cha muhimu, maana kuna vimelea vingine vya magonjwa vinaweza kupenya kwenye ngozi. Ukivaa kiatu unazuia. Tuko pamoja? Lakini koo lisipate kiu, maana yake sikunywa maji. Tuko pamoja? Ndio. Mithali 3 mstari wa 5 inasemaje? Najaribu kutoa mfano wa Biblia inavyotupatia vitu. Tuko pamoja? Ha? Mithali 3:5 inasemaje? Wala mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna vitu unaweza kuvifanya na kuna vingine huwezi kufanya. Uhai wetu pia uko mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo inabidi uwe msomaji mzuri wa Biblia. Unaposoma na notebook yako, sawa? Unaweza kuona hili fungu ukaangalia reference zake, rejea zake, likakupeleka kwa fungu lingine. Sio lazima uwe na mafungu mengi. Linaweza kuwa tu fungu moja likatengeneza somo fupi, na somo la afya halipasi kuwa refu sana. Halipasi kuwa refu. Fupi lenye ujumbe uliokamilika, tuko pamoja, ambao ni rahisi mtu kuubeba. Unajua vichwa vimechoka. Na hizi simu na mitandao inaendelea kuchosha vichwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo fupi somo linakaa vizuri. Au Mithali 4:25 inasemaje? Macho yako yafanyeje? Yatazame mbele daima. Si ndio? Namna hiyo. Namna hiyo. Kwa hiyo vyanzo vya jumbe za afya, moja ni Biblia. Mbili ni vitabu vya roho ya unabii. Tuko pamoja? Vitabu vya roho ya unabii kama kitabu cha huduma ya uponyaji, kama kitabu cha Nuru kwa Kanisa au Nuru Safarini, zamani kiliitwa au hapa katikati kimeitwa Kutayarisha Njia, sehemu ya kwanza. Tuko pamoja? Lakini hivyo vitabu vina jumbe nyingi za afya. Kama ile ya inasema ushauri juu ya vyakula na milo na vinginevyo vile vilivyoandikwa na Mama White. Vimeandika tu vizuri. Hata kuna mada zinazozungumzia uhusiano wa lishe na Ukristo wa mtu, hali ya kiroho. Unaona? Ukisoma ile Nuru kwa Kanisa au Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza, inaelekeza hadi namna ya kuwatunza watoto, mama na watoto wake, baba na watoto wake. Unaona? Tuko pamoja? Na inaelekea kama Wale watu wa siku nyingi kama Mzee Msese wana maktaba ya vitabu hivyo. Ha? Vitabu vinapotoka nunua. Tunaelewana jamani? Nunua, soma. Soma, tunza. Hata hizi lesoni zingine zinazokuja zina mambo ya afya. Kwa mfano, kulikuwa na lesoni nasema tazama juu upate kuishi. Sawa? Ina mambo ya afya kabisa, imeeleza vizuri. Unachukua, unatengeneza somo lako. Halafu chanzo kingine ni maktaba ya masomo ya afya ya General Conference. Wale ambao mnaweza kwenda kwenye mtandao, ha? Wale wenye simu janja, wanajua mambo ya bando na nini, sawa? Ukifungua ukurasa wa General Conference wa idara ya afya, sawa? Ukaenda kwenye maktaba yake sources hapo, utakuta kuna matamko ya afya, kuna masomo kadhaa ya afya, na hapo pembeni yake kuna hata ka video, sawa? Kana kuelekeza namna ya kupata masomo mengi ya afya, mengi ya afya. Hata ukitaka kupakua hizo video ufundishie unaweza. Tuko pamoja? Jamaa, tunaelewana hapo? Lakini kama hiyo teknolojia huna, usihofu. Maana Biblia, roho ya nabii, sawa, inavyo vyote hivyo. Tunaelewana? Ukienda kwenye huu ukurasa utakuta kwa mfano namna ya kumsaidia mtu kuacha kuvuta sigara, namna ya kumsaidia mtu kuachana na matumizi ya pombe, unaona, na mengineyo na mengineyo na mengineyo unapata. Lakini vyanzo vingine vya masomo ya afya ni vitabu na majarida mengine yenye jumbe za afya, ujumbe wa afya usio kinyume na imani yetu. Umenielewa? Viko vitabu vingine, ziko tafiti zingine za wanasayansi ambazo zimeonyesha mambo mazuri ya afya yasiyo kinyume na imani yetu. Ngoja niwape mfano. Utafiti uliofanywa ukizungumzia uhusiano wa maisha ya ndoa na hali ya maisha ya watu unaonyesha kwamba akina baba wananufaika zaidi katika maisha ya ndoa. Kuishi maisha ya ndoa, akina baba afya zao zinakuwa bora zaidi kuliko wale ambao wanaishi maisha ya ukapera. Mmesikia hiyo? Sasa kama hiyo sio mbaya, ni nzuri, maana inatuambia inaweza kutusaidia kuimarisha nini maisha yetu ya ndoa. Kwamba baba aliye katika ndoa wanaishi vizuri, afya yake inakuwa ni vizuri, ni nzuri zaidi kuliko anayesema mimi naishi mwenyewe tu. Unajua kina baba wengi tunaogopa moto. Kunyanyua sufuria, anaweza kaamua tunakuwa vichips chips huko, lakini kama mama yupo anatengeneza chakula, unaona? Hey, baba nakula. Anamwambia maji ya kuoga. Ikiwa amefua shati lake hivyo basi, au usivae hili ulivaa juzi na jana. Hapana. Unaona afya ya baba inakuwa bora zaidi katika maisha ya ndoa. Unaona kwa namna hiyo. Kwa hiyo vitabu vingine na majarida mengine yaliyo na ujumbe usio tofauti na imani yetu, nao kama ni kwa muktadha wa somo tunaloliandaa, tunachukua tena tunaotengeneza somo letu. Tunaona jamani? Hebu tusimame tena kidogo. Tusimame tena kidogo, tunaelekea mwishoni mwishoni, tukaribishe maswali na nyongeza kidogo. Jinyoshe tena. Haya, nyosha vizuri. Fanya kabisa, shika kabisa dari huko juu vizuri kabisa. Haya, fanya, shika kabisa juu, vuta hewa ya kutosha. Asante sana. Tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi. Tunazungumzia vyanzo vya jumbe za afya. Ukishapata vyanzo hivyo kwa kadiri ya ulivyoandaa, sasa somo liwe fupi. Kichwa cha somo nimeshazungumzia kinachovutia, linalolenga kukabili tatizo moja kwa moja, tatizo lililopo au kundi la matatizo yanayofanana, lioneshe faida ya kuzingatia ujumbe wa somo hilo. Halafu lisiwe na lugha yenye itikadi yoyote ya dini au ya siasa.
Tabibu